Allahumma salli wa sallim wa barik wazid wa an'im ala khairil anami al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa alihi wa sahabatihi wa tabi'ihim wa ba'd. Tunatumia fursa hii kwa mara ya tena, wala hatutochoka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola muumba, mlezi, msimamizi wa maisha ya viumbe wote. Ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameyabebelea maisha yetu viumbe. Na bila shaka tunakiri ya kwamba maisha yetu yako mikononi mwako Allah. Tunakuomba yapeleke maisha yetu upendavyo wewe, wala si kama tupendavyo sisi. Tunamuomba Allah tukiwa ndani ya moja miongoni mwa majumba yake ardhini, azipeperushe sala na salam huko katika mji mtukufu wa Madina alipolazwa kiumbe bora, si mwingine huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, watu wa nyumbani kwa Mtume, masahaba zake Mtume, wakeze Mtume pia, na sisi sote Waislamu ulimwengu mzima kwa ujumla. Tunamuomba Allah kwa fadhila zake, namna tumejumuika hapa kwa ajili ya jambo hili, tusitoki tukapita milango hii wa ila majina yetu ameyaweka katika orodha ya waja wake wema wacha Mungu. Allahumma, Allahumma amin. Kwanza nitatanguliza shukurani zangu za dhati kwa ambao wametangulia kupita kwenye meza hii, akiwemo Sheikh Abdallah Kabangar, vile vile akiwemo ndugu yangu hapa Sheikh Hussein Abdallah Elpipita kutoka nchi ya Misri. Natanguliza shukurani za dhati kwao wote na wale ambao labda watapita meza hii baada yangu mimi. Haya ambayo wameyazungumza hapa, namuomba Allah ayajaze katika mizani ya mema yao hiyo siku ya Kiyama. Allahumma. Nilipoingia hapa nilimkuta Sheikh Kabanga anazungumza, Sheikh Hussein akafata. Waliozungumza hawa ndugu zangu, nilipofika nikawakuta wanazungumza, hasa Sheikh Kabanga. Ningelikuwa mimi ndio muhusika mwenyekiti wa kikao hiki, ningelimwacha Sheikh Kabanga aongee mpaka mwisho wa kikao na akatufungia kikao tu, kwa sababu aliyokuwa anayaongea ndani yake yalikuwa na mafunzo makubwa, na ndio ilikuwa pointi muhimu ambayo ingetuikaza hapa mwanzo mpaka mwisho kikao. Lakini yalishapangwa, ataongea dakika hizi, kwa hali yote ile atamaliza, atafata mwingine. Amekuja Sheikh Hussein na yeye amechukua maiki hii amezungumza, mashallah, na yeye amegusa pointi miongoni mwa pointi nzuri tena muhimu za kuwafikishia watu kama nyie kina mama na kina dada. Lakini nilikuwa nimeomba azungumze, hata hii nafasi yangu aichukue amalize moja kwa moja, lakini uongozi umesema hapana, muda wake umeshakwisha, analazimika kuanua nanga. Sitokuwa na mengi ya kuzidisha kwa yale ambayo wamezungumza hawa. Sitaki kuharibu yale ambayo wameyajenga, na tukiangalia na muda ambao tunao, tukisema tuchukue mada nyingine ndefu ni kama tutakuwa tumekuja kumwaga maji kwenye mgongo wa bata na kuharibu faida ambazo wamezitanguliza ndugu zangu hapa. Bali nitatumia tu kafursa haka kadogo nikikuhusieni usia ambao alituhusia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usikum wa nafsiya biwasiyati rabbikum, Na kuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu, tushikamane na wasia aliyotuhusia nani? Allah, Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamane na wasia ambao aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad, kuonesha umuhimu wa wasia huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuteua wasia huo akaujumlisha ndanimo tangu viumbe wa kabla mpaka viumbe wa mwisho. Pamoja na kuwa tumepita ulimwenguni nyakati tofauti, mazingira tofauti, lakini Allah akatujumlisha katika wasia huyu mmoja. Nasema Allah ndani ya Qur'ani, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala fi Qur'anihi al-azim, ndani ya kitabu chake kitukufu Qur'ani, akimuhutubia Bwana Mtume Muhammad. Na wasia huyu leo mtume hayupo, wasia huu unatulenga mimi na wewe ambao tumeyabebelea mafunzo ya mtume. Anasema tumekwisha wahusia waliopewa kitabu kabla yenu. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, tumekwisha wahusia watu wa kitabu waliopewa kitabu kabla yenu. Kina nani hao? Mayahudi na Manaswara, wale waliomwamini Musa alayhi salatu wassalamu wakayashikilia mafunzo yake, na wale waliomwamini Isa alayhi salatu wassalamu wakayabebelea mafunzo yake. Allah anakuja kwa ummati Muhammad anasema tumekwisha wahusia hao waliopita ulimwenguni kabla yenu, wa iyyakum, na nyie vile vile tunakujumlisheni katika usia ule ule ambao tuliowahusia waliokuwa kabla yenu. Usia upi huyo? Anittaqullah. Tufanye nini? Tufanye nini? Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqwa, ucha Mungu, mama zangu, dada zangu, ndiyo usia ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliutazama katika nasaha nyingi, akaona huu ndio wasia ambao unawafaa hawa, huu ndio wasia ambao unafanya nini? Unawafaa hawa. Ndio maana kauchagua usia mmoja katujumlisha ndani waliokuwa kabla yetu mpaka sisi ambao tumekuja mwisho wa ulimwengu, ummati Muhammad. Innahu ma faza illa almuttaqun. Na tukizingatia ya kwamba tangu waliopita ulimwenguni kabla yetu hawakufaulu, na sisi ambao tuko ulimwenguni kamwe hatutofaulu, na wale ambao watakuja ulimwenguni baada yetu hawatofaulu, ila watakaojaribu kuivaa sifa ya basi, watakaolivaa vazi la uchamungu ndio ambao wameahidiwa kufaulu. Sawa sawa kufaulu duniani, sawa sawa kufaulu kesho akhira. Sharti ni hii, ni kuilivaa vazi la uchamungu. Ndiyo ahadi ambayo ameiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Tujaribu kuwa wacha Mungu, tujaribu kulivaa vazi la ucha Mungu, tujaribu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzitekeleza amri zake na kuyaacha makatazo yake. Tujaribu kuyashikilia mafunzo aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad. Tutakapofanya hivyo, bila shaka tutakuwa tumeingia katika yale malengo aliyoyakusudia Allah subhanahu wa ta'ala alipotuhusia wasia wa uchamungu. Tunapiga hodi nyumbani kwa Bwana Ali ibn Abi Talib, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ampe radhi zake. Siku moja aliulizwa anitaqwa, aliulizwa kuhusu uchamungu.
Aliulizwa kuhusu uchamungu Ali, akaufasiri uchamungu kwa maneno mafinyu lakini yenye maana pana. Kwa maneno mafinyu lakini maneno ambayo yameibeba maana pana. Kwa ufupi, aliwajibu wenye kumuuliza kuhusu uchamungu akasema uchamungu umejengeka kwa mambo manne, kama sijasahau. Uchamungu umejengeka kwa mambo manne. Haya mambo manne tutakapoyazingatia vilivyo, tukayaweka maishani mwetu, tukasifika nayo, ndio yakawa mzunguko wa maisha yetu unazungukia kwenye hayo mambo manne, bila shaka tutakuwa tumelivaa vazi la uchamungu na tutakuwa tumesifika na sifa ya uchamungu aliyoilenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema takwa, uchamungu kwanza, daraja ya kwanza ni kumhofu Allah Subhanahu. Daraja ya kwanza ya uchamungu ni kufanya nini? Ni kumhofu na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema al-khawfu min al-jalil, al-khawfu min al-jalil. Daraja ya kwanza ya uchamungu ni kumhofu na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu, katika msafara wa maisha yako jaribu kuijenga hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika roho yako. Jaribu kuiweka hofu ya Allah katika nafsi yako. Hiyo ni daraja ya kwanza katika zile daraja nne za uchamungu, ni kumhofu Allah. Muislamu hauwezi ukaishi pasina kuwa na hofu ya Allah katika roho yako. Ukiona roho yako imekuwa mbali na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tambua ya kwamba wewe roho yako hii si roho hai, bali unaishi katika kifua chako kuna roho mayit. Katika kifua chako kuna roho mayit, roho ambayo haina uhai. Ni lile gari ambalo liko barabarani limeharibika, limeharibikia permanasi, mwenye nalo anaishi Buterere, hata aliacha gari lake permanasi, atatafuta watu wa kumsaidia kulisukuma mpaka walifikishe wapi? Nyumbani. Lakini hili ni gari mayit, gari halina uhai. Ndio sawa sawa na Muislamu kuishi pasina kuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nafsi yake. Kinyume na kujenga hofu ya Allah katika roho yako Muislamu, utajikuta umeijenga hofu ya wengine kinyume na Allah. Utaijenga hofu ya wengine kinyume na Allah. Kama ni mfanyakazi, usipoweka hofu ya Allah katika roho yako, utaiweka hofu ya bwana wako wa kazi, bosi wako. Hofu mbili katika roho ya Muislamu hazikai pamoja. Ukiwa na hofu ya Allah, roho yako haitokubali kuibeba hofu ya mwingine, na ukiwa na hofu ya mwingine kinyume na Allah, hofu ya Allah katika nafsi yako haitopata nafasi. Kumbe tujaribu katika roho zetu tuzivue hofu za viumbe, tuzivike hofu ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kufikia daraja ya uchamungu. Tutakapofikia daraja ya uchamungu, tuweze kufikia kwenye daraja ya kufaulu duniani na akhera kama alivyolenga na akakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khawfu min aljalil, tumhofu Allah kila utakalolifanya kitendo, kila utakalolisema tamko, kabla ya kutenda kitendo hiki, kabla ya kutamka tamko hili, muweke Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele ya macho yako. Mweke Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele ya macho yako, hata kama utakuwa mbali ya macho ya viumbe. Si wametuambia yule Jibril alayhi salatu wassalamu alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad, Mtume akiwa ameikana hadhara ya masahaba zake, yuallimuhum umura dinihim, akiwafundisha masuala ya dini yao. Jibril akiwa katika maumbile na picha na sura ya binadamu, katika maulizo mengi aliyomuuliza Mtume, ilifika wakati akamuuliza ma huwa al-ihsan, ni nini maana ya wema? Tunapozungumza wema, ni nini maana ya wema?
Mtume alimjibu Jibril akisema antabudallaha kaannaka tara, wema ni wewe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni wewe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama vile mfano, kama vile wewe unamuona Allah mbele ya macho yako. Fa in lam takun tarahu fa innahu na ikiwa Allah haumuoni, kweli hatumuoni kwa macho yetu, na ikiwa Allah haumuoni fa innahu yarak, uzingatia kwamba pamoja na kuwa simuoni, lakini Allah subhanahu wa ta'ala jicho lake liko pamoja na mimi, linaniona. Tujenge hofu ya Allah katika nafsi zetu. Nimesogezewa karatasi hapa kana dakika 5, ndio maana nilikuwa nimezungumza. Mashaallah waliozungumza ndugu zangu hapa, kwa sababu walipata muda wa kutosha. Sisi tumekuja lala salama, tunachelewa chelewa. Hapa ilikuwa umuhimu wa kuzungumza kwa sababu tutakwenda kuharibu yale ambayo walikwisha yapandikiza hawa mashekhe wetu wawili wakubwa, na hawa ndio wakubwa zetu. Sheikh Hussein alisema Sheikh Kabanga alimpokea Misri, alhamdulillah, na mimi Sheikh Hussein akanipokea Misri. Maana yake ni mlolongo, ni msafara unakwenda. Kwa hiyo muda ni mfinyu. Inshallah katika msafara wa maisha yetu leo mpaka kuendelea pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha kufika, tujaribu mama zangu, dada zangu, kuijenga hofu ya Allah katika nafsi zetu, na tutakapofanya hivyo tutakuwa tumefaulu katika msafara wa maisha yetu duniani. Tutakapofanya hivyo tutakuwa tumefaulu katika msafara wa maisha yetu ya kesho kaburini. Tutakapofanya hivyo tutakuwa tumefaulu katika msafara wetu wa maisha yetu ya kesho kutwa akhira. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie upendo wa dini yake na ibada zake katika nafsi zetu, atupe uwezo wa kuitumikia dini yake kama anavyopenda, na tunamwomba Allah turuzuku ikhlas katika matendo yote. Tunamwomba Allah aunufaishe umma kwa juhudi zetu. Tunamwomba Allah yote ya kheri tunayotekeleza ajaze katika mizani ya matendo yetu ya kheri. Tunamwomba Allah tupe maisha mazuri duniani, kaburini kesho atuandalie mazuri ya kupendeza, kesho kutwa akhira tunamwomba Allah atuandalie maisha mazuri zaidi kuliko haya aliyotupa duniani. Subhana rabbika rabbil izzati amma sifun, salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.